Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewaasa wabunge wa Jukwaa la Mabunge ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi zao zinatoa kipaumbele katika upatikanaji wa nishati ya uhakika kwa wananchi wengi zaidi. Dr. Tulia amesema hayo wakati akichangia mada kuhusu mwendeleo wa upatikanaji wa nishati ya uhakika endelevu na inayojitosheleza katika ukanda wa Kusini mwa Afrika kwenye mkutano wa 51 wa Jukwaa la Mabunge ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC PF unaoendelea katika ukumbi wa mkutano wa kitaifa wa Bingu Lilongwe nchini Malawi. Mheshimiwa Spika ameainisha baadhi ya mikakati ya kiserikali ya Tanzania katika kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa nishati ya umeme kuwa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere linalotarajiwa kuzalisha takriban megawati 2100 pamoja na mradi wa ujenzi wa mitambo ya gesi asilia kwenye kina kirefu cha bahari mkoani Lindi. Ameainisha kuwa baadhi ya mikakati ya kiserikali ya Tanzania katika kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa nishati ya umeme kuwa ni pamoja na mradi wa ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere linalotajwa kuzalisha takriban megawati 2100 pamoja na mradi wa ujenzi wa mitambo ya kuchakata gesi asilia kwenye kina kirefu cha bahari mkoani Lindi.
Now back to Tanzania. We are making some progress. Recently, we signed the host government agreement in order to develop our liquefied natural gas projects. So we hope, because in the presentation, it came out very clearly that Tanzania is supposed to participate in the bucket, so to speak, for the energy in SADC. We will do that, and we are in the process of doing that. But we also have a huge project, and I sympathize with our colleague from DRC Congo, and I hope things will work out in order to use the Congo River. Now, in my own country, we have a large project to develop power, which is the Julius Nyerere Hydropower Project. It's going to produce 2,115 megawatts once it's completed, and we hope that is going to be completed in 2024. So we hope a part of that energy that will not be used in the country can go to some of the SADC countries that will need it. Now, because I talked about statistics from our own countries, in my own country we have had, because our country is big, we have had to establish a rural electrification agent, which is rural energy agent, just for rural, to ensure that the villagers have electricity. And in that plan, we are hoping by the end of this year, electricity would have reached every village in Tanzania.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefungua mkutano wa 20 wa Shirikisho la Baraza la Maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati AMECEA unaofanyika jijini Dar es Salaam kwa siku tatu na kuwataka viongozi wa dini kutumia nyumba za ibada kuhamasisha waumini umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Akihutubia mkutano huo, mkuu huyo wa nchi amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kuhakikisha jamii inatunza mazingira na kuifanya dunia kuwa salama. Amesema amefurahi kuona viongozi wa dini wanaona umuhimu wa mazingira kiasi cha kukusanyika kujadili namna gani wanaweza kuifanya dunia yetu kuwa salama kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Amesema endapo watashirikiana kwa pamoja katika kusimamia na kutunza mazingira tutafanikiwa. Rais Samia ameomba mawazo ya wananchi ili kuona namna wanaweza kuyaingiza mapendekezo yaliyotolewa kwenye sera za serikali. Kwa upande wake, Rais wa AMECEA Askofu Charles Kasonde amesema kuna haja ya kunusuru uharibifu wa mazingira uendelee ili kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. Hii ni QTV Updates.